Hizi hapa ni kauli tata za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani John Joseph Pombe Magufuli, wakati wa kumwapisha waziri mkuu ambaye alimteua last week katika kikao cha tano cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo wakati anamwapisha waziri mkuu yani Kassim Majaliwa, Magufuli ametoa kauli ambazo kidogo zimekuwa na utata kwa watu wengi. Wengi wamekuwa wakitafsiri tofauti ama wakifikiria kwa mafikirio tofauti tofauti. Rais Magufuli kwanza, wakati akiongelea swala la kumteua waziri mkuu Kassim Majaliwa, amesema namnukuu, "Nilikuwa naona kwenye TV watu wakishangilia Majaliwa amepata miaka 5 kana kwamba nimewaambia atakaa miaka 5. Wakazi wa Lindi wakawa wanashangilia kusini tumepata waziri mkuu miaka 5. Nafasi ya waziri mkuu hazina garanti, itategemea na performance yake." Pia alisema msishangilie tu waziri mkuu kuwa amepata miaka 5 tena, muombeeni afikishe miaka 10 kama Sumaye, maana nafasi ya waziri mkuu wengi walioikalia hawakufikisha miaka 10, haina garanti. Mimi nampa pole, anafanya kazi nzuri na mpongeza, ila achape kazi. Nini maana ya kauli hiyo? Kauli hiyo imekuwa ikileta ukakasi kidogo, ambapo watu wengi wamekuwa wakitafsiri tofauti kwamba ni waziri mkuu huyo Kassim Majaliwa ni waziri ambaye amefanya kazi kubwa. Huwezi kaongelea mafanikio ya Rais John Magufuli bila kuongelea kazi kubwa ambayo ameifanya waziri mkuu huyo Kassim Majaliwa. Ni waziri ambaye pia katika kampeni ni waziri ambaye waziri mkuu ni amezunguka mikoa mingi ama sehemu nyingi sana amezifikia kuliko hata mgombea mwenyewe, yani Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba waziri mkuu huyo ni waziri ambaye amepiga kazi sana katika awamu hii ya Magufuli. Pia kuna nukuu yake nyingine ambayo amesema rekodi ya Sumaye itaendelea kuwepo ya kuwa waziri mkuu kwa miaka 10. Aliyemkaribia alikuwa mimi mtani wangu, alipiga radi Kikwete akawa haoni kitu. Waziri mkuu kafanye kazi, na wale mnaompongeza kuwa amepata miaka 5 mingine mnamuonea tu, hakuna garanti. Hii ikimaanisha nini? Ikimaanisha kwamba waziri ambaye ameshika rekodi ya miaka 10 ni Sumaye peke yake, akifuatiwa na waziri ambaye amehudumu katika nafasi ama awamu ya 4 ya Jakaya Kikwete, yani Waziri Pinda, huku akitania kwamba Waziri Pinda alipiga radi, yani kwamba kana kwamba ni kama aliroga akamfanya Kikwete haoni, hivyo akaendelea kuwa ama kutumika katika nafasi hiyo. Sasa pia ameendelea kusisitiza kwamba waziri mkuu huyu aendelee kuombewa, labda ataendelea kuwepo, ikimaanisha kwamba inawezekana akawa na mipango mingine tofauti na matarajio ya Watanzania wengi ambao wamekuwa wakizani kwamba waziri mkuu huyo atahudumu kwa miaka 10 ama ataendelea na Magufuli mpaka pale atakapomaliza muda wake ama 2025. Na nukuu nyingine amekwambia waziri mkuu siku ile niliyohapa alinitumia message kwamba rais, na kupongeza umeapa vizuri. Sikumjibu, nilitaka ajue kuwa sio yeye. Yani maana yake hakumjibu kana kwamba aliona kama Majaliwa amejihakikishia kwamba yeye ndo atakayeteuliwa kuwa waziri mkuu. Ndio maana siku jina linatajwa machozi yanamlengalenga, na mimi machozi yanilengalenga, nilijua anastahili, ila msimpe garanti. Rais Magufuli hiyo ni nukuu ya Rais Magufuli. Kwa Rais Magufuli ameendelea kusisitiza kwamba waziri mkuu huyu asipewe garanti kana kwamba ataendelea kuwepo katika wizara hiyo, hivyo ajipange, anaendelea kupiga kazi ili kuweza kumshawishi ama kuendelea kumfanya Magufuli aendelee kumwamini na kumwacha katika kitengo hicho, katika nafasi hiyo ya waziri mkuu. Pia kuna kauli nyingine nakwambia mawaziri wawili niliwateua sio kwamba ni maarufu sana kuliko waliobaki. Nimeona kwa sababu nitachelewa kidogo kuwa na baraza la mawaziri na bunge lazima mlipe posho na mishahara, nikasema lazima tuwe na mawaziri wa fedha, maana hatuwezi kusubiri miezi yote mitatu au minne.
Tutaendelea pia kushiriki kwenye shughuli za kulinda amani.
Hii maana yake nini? Hii maana yake kwamba Rais Magufuli bado ana mchakato mrefu wa kuchagua mawaziri ambao ataenda nao katika baraza la mawaziri ama ataenda nao kama watendaji chini yake katika awamu yake hii ya pili
Hali kadhalika kwenye miaka 5 ijayo tutaendeleza jitihada za kukuza na kuimarisha demokrasia, kulinda uhuru na haki ya wananchi na vyombo vya habari. Hata hivyo, ningependa kukumbusha kuwa lengo la demokrasia ni kuleta maendeleo na sio fujo.
katika utendaji wake. Hivyo anakadiria kwamba inawezekana ikawa ni miezi miwili mitatu au minne, hivyo aendelee kusubiri, ndio maana ameteua kwanza waziri wa fedha ili waziri huyo aweze kutoa posho kwa sababu yeye ndo anahusika na mambo yote yanayohusiana na fedha, kwa aweze
Na hakuna demokrasia isiyo na mipaka. Aidha, uhuru na haki vinakwenda sambamba na wajibu, na hakuna uhuru au haki isiyo na wajibu.
kuidhinisha fedha hizo ziendelee kufanya kazi. Kauli nyingine pia ukiachana na hiyo kuchelewa na kuunda baraza la mawaziri, Rais Magufuli amesema pia nanukuu, kwa kuwa nitachelewa kidogo kuunda baraza la mawaziri, nikasema tuwe na waziri wa fedha, na kwenye mambo ya nje Nikaona hatuwezi kosa mtu wa kutusemea, watu wakawa wanakana, tukakosa majibu.
Vyote vinakwenda sambamba. Najua nimeeleweka vizuri. Tutaendelea pia kushiriki kwenye shughuli za kulinda amani.
Nikaona huyu Kabudi kwa kuwa alimudu nafasi yake, acha aendelee.
Hali kadhalika kwenye miaka 5 ijayo tutaendeleza jitihada za kukuza na kuimarisha demokrasia, kulinda uhuru na haki ya wananchi na vyombo vya habari.
Ina maana hapa naongelea uteuzi wa Palamagamba Kabudi ambaye ni waziri wa mambo ya nje. Pia anaendelea kunukuu, washauri wangu wameniletea ushauri kwamba Wizara ya Ulinzi na mambo ya ndani ungeteua mawaziri pia, wala sikuwajibu.
Hata hivyo, ningependa kukumbusha kuwa lengo la demokrasia ni kuleta maendeleo na sio fujo.
Sio lazima uwe na waziri wa ulinzi. CDF akitaka kupigana aendi kwa waziri, anaenda kwa rais. Polisi na wafanya kazi yao, IGP wanatosha. Hii maana nini? Hii inamaanisha kwamba yeye hana uhitaji sana wa kuwa na waziri wa ulinzi, sababu mkuu wa majeshi, endapo kutatokea vita, mkuu wa majeshi lazima amconsult kwanza rais mwenyewe, sio kwamba anaenda kwa waziri mkuu kumwambia ama kumuomba kumpa go ahead, bali anaenda kwa rais.
Na hakuna demokrasia isiyo na mipaka. Aidha, uhuru na haki vinakwenda sambamba na wajibu. Na hakuna uhuru au haki isiyo na wajibu. Vyote vinakwenda sambamba.
Kwa anaweza karipoti hii inamaanisha kwamba anaweza kacancel wizara ya ulinzi kuwa chini ya ofisi ya rais ama ikawa chini yake yeye mwenyewe.
Najua nimeeleweka vizuri.
Pia kuongelea mambo ya ndani ambao hapa inajumuisha jeshi la polisi na staff kama hizo, amesema IGP anatosha, kwamba au wanaweza akaripoti kwa IGP.
Tutaendelea pia kushiriki kwenye shughuli za kulinda amani. Hali kadhalika kwenye miaka 5 ijayo tutaendeleza jitihada za kukuza na kuimarisha demokrasia, kulinda uhuru na haki ya wananchi na vyombo vya habari.
IGP hapa namuongelea IGP sio kwa sababu yeye ndiye mkuu wa na ndio anadili sana na mambo ya ndani.
Hata hivyo, ningependa kukumbusha kuwa lengo la demokrasia ni kuleta maendeleo na sio fujo.
Sasa hizo ndo kauli tata za Rais Magufuli ambazo amezisema leo wakati akimwapisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, kauli ambazo kidogo zinaleta ukakasi na zinafanya watu wajiulize sana hivi, kwa nini rais aseme hivi?
Na hakuna demokrasia isiyo na mipaka.
Na kauli ya rais mara nyingi inakuwa sheria. Nini maana ya kauli hii?
Aidha, uhuru na haki vinakwenda sambamba na wajibu.
Usichoke, subscribe, like, comment, pia share na turn on notification ili tunapotoa ama tunapokupa habari uwe wa kwanza kutupata.
Na hakuna uhuru au haki isiyo na wajibu. Vyote vinakwenda sambamba.
Muda na wakati mwingine, bye.